Thank you very much. In front of you here tuko na viongozi ambao, baadhi ya viongozi ambao wanasimama katika nyadhifa mbalimbali katika kaunti hii. Tuko na ambao wanagombania kiti cha Senate, kiti cha governor, wabunge na waheshimiwa katika wadi na women reps katika kaunti hii yetu ya Nakuru. Leo tumekuja hapa tukiongea mambo ambayo yatasimamisha chama chetu na mambo ya kuhakikisha kwamba our presidential candidate Dr. Fred Matiang'i amepata wingi wa kura katika gatuzi la Nakuru. La msingi ambalo tunataka kuaddress media siku ya leo, tunataka kusema kwamba United States of America ni kielelezo chema cha kufuata demokrasia na sheria. Donald Trump, president wa United States, tunataka kukuomba, since our president amekataa kufuata sheria na maamuzi ya koti, wewe kama rais wa United States and an example of democracy, do not bring Ebola here. The country has refused to have those quarantine here. We don't need it. Of importance, show Ruto, onyesha Mheshimiwa Ruto how to follow the rule of law and court orders. We were not consulted. We are not for Ebola quarantine. We are not for anything. Donald Trump, President Ruto is desperate due to lack of money. Just give him the 1.7 billion, but don't bring quarantine here. We need money, yes. Leta hiyo pesa, lakini patia Ruto hiyo pesa, lakini usilete hiyo watu wa kwako hapa. We also don't need Americans who are sick. We need Kenya, we also need sober, healthy people coming to visit us, not sick Ebola Americans. We have enough problem to bring Ebola in the country.
Ningetaka kuchukua hii nafasi tuambie Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, yeye ndiyo kiongozi wa Jamhuri ya Kenya, na alipoapishwa aliapa na akachukua Biblia, na mimi nafikiria yeye ni Mkristo kama mimi, akasema atalinda na ataheshimu katiba ya Kenya. Vile aliapa pale, ningemsihi asikize uamuzi wa mahakama yetu ya koti imepinga mambo hii ya Ebola. Yeye na waziri wake Duale wamesema liwalo na liwe, lazima wajenge quarantine. Hapa tunaongozwa ni demokrasia na tunafuata sheria. Mheshimiwa William Samoei Ruto, tunakusihi heshimu hiyo katiba ulisema utalinda. Wewe unasema wewe ni mtu wa amani, wewe unasema unaongeaga ukweli, wewe ni Mkristo. Hebu onyeshe na vitendo, uheshimu uamuzi wa mahakama.
Majina yangu ni Joel Maina Kairo, mimi ndio nagombania kiti cha gavana hapa Nakuru County. Yangu yatakuwa matatu tu na ni machache sana. Kwanza nimesikia yule naibu gavana wa kule Kakamega Bwana Ayub Savula akisema kwamba Kakamega wako tayari kujenga quarantine centers za Ebola. Nachukua nafasi hii kumtahadharisha gavana wetu wa Nakuru hapa. Sisi hapa Nakuru hatutaki quarantine center. Tunakubaliana hivyo?
Kabisa.
Hatutaki quarantine center hapa ya Ebola hapa Nakuru, hatutaki kuletewa Ebola hapa. Ya pili, nataka kusema hivi. Hii Kenya sijui shida zimetutoka wapi. Sasa hivi Wamarekani wametuletea wagonjwa wa Ebola hapa Nanyuki. Kisha tunarudi tunamuona yule president wa Marekani Bwana Donald Trump amemteua ambassador mpya hapa Kenya. Huyo ambassador anaitwa Moz. Huyu ambassador tunajua historia yake. Hakuna nchi ambaye ameenda ikabaki na amani. Alikuwa ambassador kule Haiti, wakashirikiana na Kasongo, wakashirikiana na huyu rais wa Kenya, wakapeleka askari wetu huko. Na mnajua madhara ambayo imepata askari wetu kule. Huyu ambassador alikuwa pia nchi ya Jordan. Akaenda huko akawacha hiyo nchi imebomoka kabisa. Sijui wako na mpango gani hapa Kenya, Trump wakiwa pamoja na huyu rais wa Kenya William Samoei Ruto, kumleta huyu ambassador hapa Kenya. Sisi wa Kenya tumemkataa. Wa Kenya tumekataa huyu ambassador, watuletee ambassador mwingine. Tunataka kuambia Trump saizi. Trump, we want to tell you and I want to address you. We don't need this ambassador that you proposed to come to this country. This is a peaceful country. This is a prosperous country. And now we know his history. Everywhere he goes, he leaves that country in tatters. Finally, sisi kama watu wa Nakuru tunaungana mkono na official opposition. Sisi tukiongozwa na presidential candidate wetu Matiang'i kusema kwamba serikali hii iko na so many misplaced priorities. Kama hilo jambo ambalo limeongea hapa na mheshimiwa mwenzangu hapa kuwa ati wanaenda kujenga State House kule Meru. Matiang'i juzi ameuliza 17 billion inafanya kazi gani State House? 17 billion kule State House kuna maternity kule. Kule State House kuna shule kule ambayo inasomesha watoto. Kule State House kuna university ambayo inalipia watoto kule. Kwa hivyo tunajua ni njama ya kuiba pesa za Kenya, kupora pesa. Wanajaribu njia zote kuhakikisha kuwa Wakenya wameporwa pesa. Na nataka kuuliza hivi, Rais William Samoei Ruto, what is enough? Ni nini kinatosha? Utaiba mpaka lini? Mtaiba mpaka lini? Simtosheke jameni. Wakenya wanakufa njaa sasa hivi. Nyinyi mnakaa katika hali ya opulence. Ninasikia mnatembea na majeta ambayo ni ya kukombolewa kwa 3.2 million shillings. Yeah? Baadaye mnaanza kuja confuse Wakenya hapa na kuleta siasa za kiukabila mkiongoza na huyu Hassan. Na tunamkumbusha kwamba Hassan, bado tunagojea uresign kutoka chama cha UDA. Manake wewe ni kiongozi wa UDA. Na ukumbuke hiyo jamii ya Wakikuyu wengi ndio walipigia hiyo chama UDA kura. Kisha unakuja kuwadhalilisha na unakuja kuwatukana. Tunakuambia bado hatujakusahau, utabidi kulipa gharama hiyo na lazima uresign as the Secretary General of UDA. Sisi kama wanachama wa Jubilee tuko tayari, tuko gangari, tuko strong hapa Nakuru, tuko strong na hatutatetemeshwi na mtu yoyote. Tunafanya kazi na vyama vile vingine na tunasema this time round Fred Okengo Matiang'i ndio the sixth president of the Republic of Kenya.
One term. One term.
Kwa majina ni Salome Gikonyo, mimi ndio Youth President wa Jubilee hapa Nakuru County. Ninataka kuongelelea kuhusu Finance Bill. Kuna section iko pale ya National Disaster Management Bill. Hii story ya Ebola si Ebola peke yake. Tuamke, Wakenya tuamke. There's a bigger picture behind all this. Kumbuka kwa hiyo section ya Finance Bill kuna mahali panasema the president has the right to evacuate people from a disaster infested place. Kwa hivyo inamaanisha nini Wakenya? Ebola ikienea Kenya ni kuhamishwa, tutahamishwa. Tusikubali kuwa colonized again. Ujua huyo ambassador wa US amekuja Kenya, kuna mambo ambayo wanataka kufanya. Wakenya na vijana ninawasihi sana tuamke, tung'ang'anie hii nchi yetu. Ebola is not supposed to come to Kenya and sisi hatutaki magonjwa, hatutaki kukuwa na lockdown. Na ukumbuke Ebola ikiendelea watu watakufa, na ikiendelea mpaka next year we only have almost 13 months to election. Hiyo siku Ruto akiamka through this finance bill ya 2026, amke aseme Ebola imeenea, ata declare state of emergency, alafu aseme hakuna elections. So hata kama alisema hii nini haipiti, hii finance bill haitapitia parliament for them to reject or waipitisha ama waikatae, Wakenya tunafaa tuamke tung'ang'anie nchi yetu. Kitu kingine nataka kuongelelea ni the unrest in schools. Sisi kama vijana tunasikitika sana kuona vijana wenzetu wakichoma mashule na hakuna jambo ambalo government inafanya kuhusu hilo jambo. Every day, actually every day, hakuna shule haikosi kuchomeka. What is the government doing? Murkomen, as the CS of Interior, what are you doing concerning this? The CS of Education, what are you doing? You have control over these things. These things should not be happening because you have all information every day concerning the security of this country. Are we really safe as Kenyans? Kama watoto wetu wanafanya mambo kama hayo na hamuongei, are we really safe? La mwisho, Jubilee ni chama cha vijana na vijana karibuni kwenye chama ambacho kitashinda come 2027, na wa presidential candidate ni Fred Okengo Matiang'i, Mr. Fix-It. Asante sana.
Jubilee kwa majina ni Cornelius Makoha Unoi aka Kolwaboda, incoming MCA Shabab Ward 2027. Leo hii nasimama mbele yenu nikisema ya kwamba mimi kama youth wa Nakuru County ama Kenya hii nimeudhika sana na uongozi wa hii taifa, kwa maana rais ametuchokesha na mambo ya mafuta, mzigo ya Ebola inakuja, finance bill inakuja. Jamani rais, unataka sisi tuende wapi jamani? Twakuomba jamani, shusha mzigo wako, sisi tumechoka na wewe. Kama huwezi control nchi yetu kwa masuala ya magonjwa, hata sasa ukiangalia medical hapa, Watu wagonjwa wawili wanalala kwa kitanda kimoja, alafu natuambia Kenya kuna facility ya kutosha kuleta quarantine ya Ebola. Tafadhali rais, hayo maneno hatutaki hapa Kenya. Sisi kama viongozi vijana wa Jubilee ambao tunawania viti katika chama cha Jubilee, tunasema ya kwamba tunakuangalia kwa jicho moja hivi. Mwaka ujao tutasimama kidete na Kenya wote pamoja, tuhakikishe ya kwamba Kenya hii tumekomboa katika mikono ya Fred Okengo Matiang'i, atakuwa rais wetu wa Kenya 2027. Asanteni sana.